Yes, katika maisha tunajifunza vitu vingi, vitu vipya kila siku. Na pale ambapo tunajifunza vitu hivyo kupitia ndugu zetu, rafiki zetu ambao wameshapitia hayo mambo, inatupa nafasi nzuri kabisa ya kurekebisha makosa yetu. Na kama basi tulipaswa tuyapitie hayo, ni vizuri tunayaepuka. Bado tuko na kisa cha ndugu yetu anaitwa Renata. Renata bado ana mengi ya kutujulisha, mengi aliyowahi kuyapitia. Huenda ikawa ni funzo kwangu mimi na wewe, hatujui, lakini ni vizuri kufuatilia kisa hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Renata anasema, ile siku nilimtizama mume wangu, nilimwangalia kama ameniona pale nilipokuwa naweka yale magazeti, lakini baada ya kugundua mume wangu hakuwa pale, basi nilichomoa ule ukurasa na kuikunja vizuri ile karatasi. Sikutaka mume wangu aone, sikutaka mume wangu ashuhudie kile ambacho kimeandikwa pale, kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwa habari ya Pamela. Sikutaka ajue. Huenda hata na mimi ningekuwa nimetajwa mule, ingekuwaje? Basi nilifungua pochi yangu na kuweka ule ukurasa kwenye pochi yangu. Baada ya hapo niliweka kila kitu nilichokuwa nimenunua sokoni na kutoka taratibu kwenda chumbani alikokuweko Marius. Nilifika na kukaa kitandani. Nina njaa sana mke wangu. Natamani nile muda huu nilale nipumzike. Usilale kwanza. Kwanza bado ni mapema mno mume wangu. Pili, kuna chakula kwenye friji. Ngoja nikakupashie ule mume wangu. Sawa, nakusubiri. Nilitoka pale kitandani nikiwa nimeshika pochi yangu. Nilitoka na kuondoka nayo. Marius alibaki akishangaa. Ni kwa nini mimi nimeondoka na pochi yangu badala ya kuchukua simu yangu? Alishangaa sana. Simu yangu nilikuwa nimeiacha pale pale kitandani. Huku ni kuchanganyikiwa sasa. Unaacha simu na unaondoka na pochi? Ina maana hajaona kama ile ni pochi? Yalikuwa ni maswali ambayo Marius alijiuliza. Alishindwa kabisa kunielewa ile siku. Lakini binafsi kuna kitu nilikuwa naficha. Niliogopa. Mke wangu, aliita Marius. Niliitika na kugeuka nimtizame. Umeacha simu ndani na umeondoka na pochi, au haukuona kama ilikuwa ni pochi? Ah, ndio nimekuja kuona sasa hivi, nimekuja kugundua huku jikoni, lakini haina shida, asante sana. Baada ya mimi kupokea ile simu kutoka kwa Marius, yeye aliondoka na kuelekea chumbani. Dakika hiyo hiyo Marius aliondoka, simu yangu ilianza kuita. Aliyekuwa akipiga simu yangu alikuwa ni Carlos. Oh, huyu mjinga anapiga simu muda huu, anatafuta nini? Tena bora hata Marius ameshaileta simu huku jikoni. Sijui hata ingekuwaje, angenifikiria nini? Nilipokea ile simu. We Carlos, unatafuta nini usiku huu? Renata, kwa hiyo kesho utaenda kuongea ukweli na hao mabosi kuhusu masharti ya mkataba? Ina maana umedhamiria kweli kwenda kuzungumza ukweli? Unadhani natania? Sifanye utani Carlos. Huku unapoelekea unavuka mipaka. Acha nibadili kila kitu. Usifanye hivyo Renata. Nisamee bure, nimekosa sana. Sihitaji msamaha wako Carlos. Umeongea mengi, labda kama Sandra atakusamehe. Nimempigia naona hapokei simu yangu, hashiki kabisa. Sikia sasa, mimi ni mke wa mtu na huu ni usiku, siwezi kuzungumza na wewe chochote. Naomba nipumzike usiku wa leo. Tafadhali. Sikusubiri chochote, sikusubiri jibu lolote kutoka kwa Carlos. Jambo ambalo lilifuata muda ule, nilikata simu yangu. Carlos aliendelea kumtafuta tena na tena Sandra. Alimtafuta ili aweze kuzungumza na kumalizana naye kabla mimi sijavuruga kila kitu. Alimtafuta sana. Alijaribu kumpigia kwa zaidi ya lisaa zima, na mwisho Sandra alishika ile simu. Wewe, mbona ni msumbufu hivyo? Kwenu haujafunzwa eh? Hujui kama mimi ni mke wa mtu? Kwa nini unanipigia simu sasa hivi? Samahani sana. Samahani Sandra kama nitakuwa nimekosea kukutafuta usiku huu. Lakini naomba tuzungumze japo dakika moja. Nipatie hii nafasi. Nakuomba sana. Nafasi gani? Nafasi ya kuzungumza na wewe usiku huu? Ha? Nafasi ipi unaitaka?
Ndiyo, nataka nafasi ya kuzungumza na wewe usiku huu, japo muda kidogo. Mbona haujawahi kunitafuta kwa unyenyekevu namna hii? Kuna nini leo? Malaika ameshuka au? Amna Sandra, najua nimekukosea sana na nimekutafuta nikuombe msamaha. Oh, leo ndo unaliona hilo? Ndo umegundua kosa leo, sio? Najua nimeliongea leo na haikupaswa kuwa vile ilivyokuwa. Ilikuwa ni hasira tu ambazo nilikuwa nazo. Hizo hasira ndo zilipelekea mimi kuongea yale yote niliyoyaongea. Hasira eh? Sio? Ndio, nisamee sana. Ninakusihi rafiki yangu, nisamee sana. Hasira siku zote zinaongea ukweli wa moyoni, na huo ndio ukweli na jinsi unavyonichukulia mimi. Endelea na mambo yako, na hautakuja kuniona nyumbani kwako hata uchome ubani. Yaani hata kama ufukize uvumba, mimi sitaweza kuja kwako. Sandra, mbona mambo ni madogo tu yanazungumzika? Au unataka nipoteze kazi rafiki yangu? Ule ndo ugali wangu tafadhali. Sikia Carlos, mimi ndiyo mtu pekee niliye support kazi ya Renata. Kama ni maofisini basi mimi ndio msimamizi wa hii kazi ya Renata. Mimi leo naacha shughuli zangu kwa ajili ya kumsindikiza Renata kwenye show ya mazoezi yake, ili tu mume wake asije akahisi vibaya. Nimeifanya kwa juhudi zangu zote, lakini leo mimi naonekana mjinga. Sawa, mimi sitakuja huko. Alafu kitu kingine, nataka nione kama Renata ataweza kuja nyumbani kwako bila mimi. Mimi siwezi tena kuja kwako. Sitaweza. Wewe endelea na mambo yako. Mimi leo hii nimeonekana mjinga, nimeonekana rafiki ninayeongea ongea, ninabwabwaja sana. Sandra, sikia. Sema basi ni kiasi gani unataka ili uweze kunisamehe? Unataka pesa kiasi gani? Unataka nikulipe nini ili uweze kunisamehe? Sitaki kuipoteza hii kazi. Sandra alicheka. Alicheka. Hivi Carlos, unadhani mimi nahitaji pesa zako? Ha? Uliona nikililia pesa kwenye hiyo mikataba yenu? Uliona kuna kipengele kinasema kwamba Sandra atapokea kiasi fulani cha pesa? Unanifahamu mimi ni nani? Sikia sasa, hauwezi kunilipa hata kidogo. Najua uwezo wako, hauna kipato cha kunilipa mimi. Endelea na mambo yako tu. Endelea. Nilimaliza kupasha chakula nilichokuwa nimepasha pale nikimwandalia mume wangu. Nilimaliza. Nilimaliza na baada ya hapo nilikipeleka kwa Marius. Huyu Carlos ni lazima atapiga tu. Hajui kama nipo kwenye mashaka makubwa sana. Nahisi kama Marius hajafahamu chochote kuhusu nilichokifanya. Lakini kwa hizi taarifa kwenye magazeti zitapelekea afahamu kwa haraka sana. Atafahamu. Sijui hata itakuwaje. Karibu chakula mume wangu. Asante sana. Lakini umejaza sana sahani. Nina tumbo la aina hii. Unalo? Sema haujiamini tu. Jaribu kumaliza. Nataka ushibe sana uwe na nguvu za kufanya kazi. Siwezi kumaliza hiki chakula. Tuungane basi. Tule wote pamoja mke wangu, tumalize hiki chakula. Sikutaka kubisha kwa chochote kwa muda ule. Nilisogea pembeni ya mume wangu na kuanza kula chakula pamoja. Tukiwa kwenye ile hali, niliamua kuingiza vitu ambavyo vilikuwa kwenye mawazo yangu. Nilijiuliza maswali ambayo nilijipatia majibu mimi mwenyewe. Nilijiuliza na kujijibu. Darling, na mke wangu, nataka kukuambia kitu kizuri. Ya, huwa nafurahi sana na kuheshimu mawazo yako. Unaweza kuniambia tu. Kwanza umefikia wapi ule mpango wako wa kuboresha ofisi yako? Oh, nafikiri kesho au kesho kutwa nitapewa pesa zangu. Lakini bado sijafanya tathmini yoyote kwamba jengo zima litagharimu shilingi ngapi. Unataka nikuletee mtu? Usijali. Wewe endelea na mambo yako tu. Kila kitu nitakifanya, wala hata usiwaze kuhusu hilo mke wangu. Mimi nafahamiana na watu wengi sana weredi wa kazi hiyo. Nadhani watakufanyia vizuri zaidi ya unavyotegemea. Kutoka wapi?
Kutoka nchi jirani na sisi, sio wa humo ndani. Watakufanyia kila kitu kwa bei rahisi na kwa ubora mkubwa sana. Mimi siamini kuwa hawa watu wa hapa ndani wanaweza kufanya kitu bora zaidi ya wale ninaowaamini. Wale nimeshafanya nao kazi kadhaa na ninawaamini sana. Wanafanya kazi zao vizuri. Mbona hata wa hapa wanafanya vizuri tu. Nikuulize kitu dai. Ndio, uliza mke wangu. Kwa nini haya mambo yako haukujifunzia ndani ya hii nchi? Kwa nini? Au kulikuwa na nini hasa kilichokufanya uende nchi za nje? Ni nini kilichokupeleka China? Sio kwamba sikuwa nafanya hii kazi hapo kabla. Nilikuwa nafanya, lakini nilienda kuongeza ujuzi tu zaidi ya hapa. Oh, umeona sasa? Hapo umemaanisha sio kwamba wataalamu walikuwa hawapo, walikuwepo, lakini uliamua kutoka na kwenda nje ya nchi ili kuongeza uwezo. Ule uwezo mdogo uliokuwa nao ulienda kuongeza zaidi. Na ndio maana mimi nachukua watu wa nje ili waweze kukufanyia kazi vizuri zaidi. Wala usiwaze, wala usiwe na wasiwasi na mimi. Pesa itakapokuwa tayari basi utaniambia. Wakati wote una mawazo mazuri sana mke wangu. Tushirikiane hivyo hivyo mke wangu. Sitaki itokee tofauti ya aina yoyote kati yetu. Sawa. Na kingine mume wangu, kitu gani? Umeona pale jikoni? Ndio. Kuna drawer imejaa magazeti mengi sana. Yote yale unasoma wewe? Napenda sana kusoma magazeti mke wangu. Kwa nini usiwe mtu wa kidijitali mume wangu? Haya magazeti yanajazana sana humu ndani. Mimi nakosa mahali pa kuyapeleka. Kwa nini habari usisome kwenye simu yako? Kwenye simu kuna habari nyingi sana kushinda kwenye magazeti. Nilianza kusoma tangu nikiwa mdogo sana. Renata, magazeti nimeanza kusoma tangu nikiwa mdogo sana. Sidhani kama nitaweza kuacha. Sidhani. Kila kitu kina mwanzo, pia kina mwisho. Naomba upumzike kusoma haya makaratasi. Kuwa mwanaume wa kidijitali hata kidogo mume wangu. Huwa napita pale kwenye magazeti kila ifikapo asubuhi. Sidhani kama nitaweza kupita pale nisitizame. Mimi nataka ubadilike sasa. Yeah. Nataka ubadilike. Natamani ubadilike mume wangu. Sawa basi. Sitakuja na magazeti wala sitayanunua. Lakini hizo habari nitaweza kuzisoma vipi huko mtandaoni na mimi sio mtu wa mitandao? Huoni kama utakuwa unanitesa sana? Utasoma. Utasoma hata kwa milada hayo, habari nyingi zipo kwa wanahabari, kuna sijui nani maudaku na vitu vingine vya hapa na pale. Ana habari nyingi sana. Yaani wala hata usijali, nitakutengenezea namna nzuri ya kufuatilia habari. Huko kwenye magazeti kuna muda wanaweka habari ambazo sizipendi. Wanaweka mapicha ya wasichana wengine ambao mimi siwapendi. Nina wivu sana. So unajua sitaki hata uwaone. Sitaki hata uone msichana mwingine, binti mwingine au mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Sitaki. Sitamani iwe hivyo. Oh, kumbe shida ni hiyo tu. Ndio. Usijali kwa hilo mke wangu. Mimi napenda kukusikiliza sana. Napenda. Pia sipendi kukuudhi. Naomba niwe nyuma yako kwenye hili mke wangu. Usihuzunike wala usiwe na wivu tena. Sitasoma. Sawa kipenzi. Sema kweli. Sema kweli mume wangu. Kweli. Ndio maana nakupenda sana. Muda mwingi nikikaa hapa nyumbani huwa najivunia sana wewe kuwa mume wangu. Kweli eh? Yeah, kweli. Lakini na mimi nikwambie kitu. Nikwambie kitu ambacho kinaniudhi sana. Ili ufahamu kuwa na mimi kuna vitu ambavyo vinanikera. Tena hicho kitu natamani uache. Kama kweli unanipenda, natamani uache hicho kitu. Kitu gani? Kitu gani niache mara moja kipenzi? Kitu gani mume wangu? Safari zako za usiku. Ndio. Safari zako za usiku mke wangu. Marius alivyoongea vile nilibadilika ghafla. Nilibadilika muda ule ule na kumtizama Marius. Nilimwangalia. Sikutarajia kama muda ule angeweza kuzungumza kitu kama kile. Tena katika majira yale ambayo mimi nilikuwa nipo kwenye kumshawishi mambo yangu yasiweze kujulikana, imewezekanaje? Mbona kama unanitizama hivyo mke wangu?
Nilikosa cha kusema. Nilibaki nikimtizama Marius. Ni neno baya kwako mke wangu? Nimekosea kukuomba hicho kitu? Niliamua kulala kifuani kwa mume wangu. Sikusema chochote. Nilimkumbatia. Bila shaka hili ni jibu nililotarajia kutoka kwako. Nilijua kuwa utaweza kukataa mke wangu. Kumbe haupo hivyo. Asante sana. Alisema vile Marius na kunyanyua mikono yake na kunikumbatia. Alinikumbatia ndio, lakini asijue moyoni mwangu mimi niliyokuwa ninayawaza, niliyokuwa ninayafikiria. Carlos alijitahidi kunitafuta sana bila mafanikio yoyote. Nilizima simu yangu. Sikutaka mtu yoyote anisumbue kwenye ule usiku. Sikutaka mume wangu atilie shaka kwa namna yoyote ile. Nilijua tu ni lazima angenipigia simu. Kutokana na misimamo ya Sandra, nilijua tu lazima atarudi kwangu tena. Na bahati nzuri ambayo nilikuwa ninajivunia sana, Carlos alikuwa hafahamu nyumbani kwangu. Alikuwa hajui ni wapi ninapoishi, wala kwa Sandra alikuwa hapajui. Simu ndio kitu pekee kilichokuwa kinatuunganisha mimi na yeye. Siku zote ambazo tuliwahi kufahamiana, alijua tu nina mume, hata mume wangu alikuwa hamfahamu. Kitu pekee ni simu. Sandra akiwa na mume wake walitulia sana, lakini mume wa Sandra aliamua kuibua mada kwa mke wake. Hivi Sandra, mke wangu, naweza kukubali kuwa mimi ni mdogo kwako, lakini sio kwa hivyo unavyonifanyia. Unanifanya kama mtoto wako humu ndani. Unanifokea unavyotaka. Tena tu sio kunifokea mbele ya rafiki zako. Unafanya mambo yako unavyotaka. Ndio maisha unayotaka niishi mimi humu ndani? Hivi wewe, kuna kipi kibaya nimekufanyia? Nimekucheat? Nimekuja na mwanaume hapa ndani? Au nimewahi kulala nje ya nyumba? Sikupi haki yako ya ndoa? Kuna kipi sikufanyii? Sikutunzi? Sikupi pesa? Huli humu ndani? Huvai? Nini kingine unataka? Unitawale? Ha? Tena usinidanganye na wewe. Usinichanganye tena. Kama unataka kuwa kama huyo Carlos, na wewe utakuwa sasa hivi. Utakuwa sasa hivi. Hata hivyo unavyoongea ndivyo vitu ambavyo nimekosa kwako. Ni haki yangu mimi kama mwanaume kuwa na kauli. Nakosa kauli ya mimi kama mwanaume. Tena kama baba wa hii nyumba. Nakosa. Baba? Baba gani? Una mtoto humu ndani? Ha? Kuitwa baba sio mpaka uwe na mtoto, Sandra. Mimi ni baba kama wababa wengine, mke wangu. Niheshimu basi hata kidogo. Niheshimu. Unataka heshima eh? Ndiyo. Nahitaji heshima yangu mimi kama mwanaume. Mbona watu wengine wanakuja hapa ndani na unawaheshimu kupita kiasi? Kitu ambacho kinaniuma zaidi mimi ni pale unanisema na kuwafanya hata rafiki zako wanidharau. Ndio kitu pekee kinachoniumiza zaidi. Ona, kama ile siku umenigombeza mbele ya rafiki yako, ukaniambia kaa kimya. Serious? Mbona kwenye uchumba wetu hukunifanyia hivi Sandra? Hebu badilika basi. Sikia, kama unataka heshima, toa mguu wako nenda katafute pesa. Mimi nilale humu ndani na wanaume wengine. Yaani, ninamaanisha toa mguu, nenda kafanye kazi, urudi na pesa humu ndani. Mimi nilale kama mke, nisubiri kuletewa kama unavyosubiri sasa hivi. Nitakupatia heshima. Mume wa Sandra aliamua kutulia tu. Alitulia, kwani vile vilikuwa vitisho vya muda mrefu sana. Alimsikiliza mke wake Sandra na kuendelea na mambo yake mengine. Ndugu msikilizaji, kuna vijana wanapitia mengi sana, haswa vijana ambao wameshaona kazi zimewashinda, vitu sasa hivi havisomeki, wanaamua kuwa na mishangazi. Ndo kama hivi, na kulisha na kuvisha, Unataka nini kingine? Heshima gani unayohitaji wewe? Ya. Heshima ya mwanaume, toa mguu ndani, nenda katafute. Urudi navyo hapa ndani ni kuheshimu. Mimi baada ya dakika chache kupita, Marius alihisi kwamba ameanza kuloa kwenye nguo yake aliyokuwa ameivaa. Alihisi hivyo. Yalikuwa ni machozi yangu. Yalikuwa ni machozi yaliyokuwa yakitiririka kwenye macho yangu. Yalikuwa yakitoka kiasi kwamba nililia mpaka nikalowesha nguo yake. Renata, unalilia nini? Niambie. Shida ni nini mpaka uwe hivi ghafla? Niambie tu. Sikusema chochote. Nilikaa kimya. Marius alijipa jibu mwenyewe tu kuwa kile alichokiongea kisingewezekana kwangu. Na ndio maana nilipokosa jibu niliamua kulia. Lakini alichofikiria zaidi Marius ni kwamba mimi nilikuwa na maisha mengine ya kishua kabla yeye hajanioa mimi. Na ndio maisha ambayo yalikuwa yamemshinda. Lakini atafanya nini? Atafanya nini? Atafanya nini? Ndio maisha ambayo alinikuta nayo mimi. Nilikuwa nimezoea kwenda club na vitu vingine vya hapa na pale. Ameshanioa, bado niko na tabia zangu zile zile. Atafanyaje? Haina budi kuniruhusu kwenda kufanya kile ninachotaka kukifanya. Na alichogundua ni kwamba pale ambapo alikuwa akinipa uhuru wa kufanya kile ninachotaka kukifanya, ndipo nilipokuwa na furaha zaidi kuliko pale ambapo ananikataza vitu. Aliligundua hilo. Vitu ambavyo nilikuwa navipenda kupitiliza. Lakini yeye kama mume vilikuwa vinamkera kwa namna moja ama nyingine. Ndio, hata ingekuwa wewe ndugu msikilizaji ni lazima ungekereka. Mke wako anakuacha ndani wewe ukiwa umelala peke yako, yeye anatoka usiku. Anarudi saa 8, saa 9. Huyo ni mke au kuna kitu kingine ambacho unacho humo ndani? Nililia sana ile siku. Nililia na mwisho wa siku nilipitiwa na usingizi. Asubuhi na mapema kama kawaida yangu niliamka na kuandaa kila kitu cha mume wangu. Niliandaa mpaka namna ambavyo mume wangu atavaa kwa hiyo siku, niliandaa kila kitu. Baada ya hapo nilikaa kitandani kusubiri muda ambao mume wangu atapendelea kuamka ili aweze kujiandaa. Na kabla ya huo muda mimi niliamua kuwasha simu yangu ili niangalie ni nini ambacho kitakuwa kimeendelea, maana niliizima. Baada ya kuiwasha nilipata SMS ya Carlos aliyokuwa ameituma ule usiku. Naona umefanya hivyo ili nisikusumbue, lakini tambua kuwa mimi ni mtu pekee ambaye nimekufikisha hapo. Bila mimi usingekuwa na hizo sifa ulizokuwa nazo leo. Kuwa na fadhila Renata. Haya ni maisha. Leo umepata mafanikio kupitia mikono yangu na kuamua kuachana na mimi, lakini mwenye maono atabaki kuishi kwenye maono yake siku zote na ataendelea kufanikiwa. Sawa. Unachotaka kukifanya mimi nimekubaliana na yote. Asante sana Renata. Haya yote umeyataka. Sina ubaya na wewe Carlos. Malizana na Sandra kwanza, mimi nakutingisha tu. Yaani ni kama vile ambavyo natikisa kiberiti kwenye njiti zake, sijui njiti kwenye kiberiti sijui, lakini kuna namna nakutikisa tu. Nilimtizama Marius mume wangu aliyekuwa anajigeuza upande wa pili. Alikuwa anajigeuza na kuamka tayari kujiandaa kwenda kazini. Niliamua kumsogelea mume wangu na kumtikisa. Darling, huo uvivu umeanza lini jamani? Mbona tayari kumesha kucha? Amka ujiandae, upo tu unajigeuza. Nikajua tayari unaamka, kumbe bado unajigeuza. Namalizia kidogo mke wangu. Naamka. Nilizidi kumwamsha. Sikutaka aendelee kulala. Nilimwamsha na mwisho wa siku aliamka na kwenda kujiandaa.
Lakini alionekana kuwa mchovu sana ile siku. Hakuwa na hali ya kawaida kama niliyoizoea sana. Baada ya Marius kumaliza kujiandaa kila kitu na kuvaa na kupendeza kabisa, nilijikuta nikifurahi sana namna nilivyoweza kumpendezesha mume wangu. Umependeza sana mume wangu. Asante. Ila yote hii ni kazi yako. Kwa hiyo unaenda kazini? Ndio. Au ulitaka nifanye nini? Nirudi kulala? Fanya kazi kwanza. Lakini kuna kitu nataka nikuombe. Kitu gani? Samahani lakini najua haupendi hata kidogo, lakini nisamehe tu. Siwezi maisha ya kukaa hapa ndani kila siku. Baadaye nitaenda kwa rafiki zangu kuwatembelea. Rafiki zako au rafiki yako? Yupi? Sandra? Hapana. Ila nitatoka na Sandra, maana siwezi kutoka bila yeye. Si unalijua hilo? Sawa, usichelewe kurudi lakini. Bado kuna kitu kingine mume wangu. Kitu gani Renata? Niambie tu. Samahani kama nakosea, lakini leo kuna party ya rafiki yangu. Nitarudi kukupikia tu na baada ya hapo nitaenda kwenye party. Nimesema halina shida. Ninachojali ni furaha yako na sio kitu kingine. Furaha yako ni furaha yangu pia. Sitaki kukukera. Kikubwa familia iwe na furaha inatosha. Kweli mume wangu, kweli? Asante sana. Nakupenda sana kipenzi changu. Kati ya wanawake waliobarikiwa kuwa na wanaume wazuri wenye mioyo mizuri na wanaoweza kuwasikiliza, basi mimi nimebahatika. Mimi ni wa kwanza. Mimi ni namba moja. Asante sana mume wangu. Nakupenda sana. Nakupenda mno. Nakupenda zaidi ninavyojipenda mimi. Asante kwa maneno yako mazuri mke wangu. Lakini zingatia, usichelewe kurudi. Sawa, hakuna shida. Pia mume wangu hakuna kununua magazeti. Rudi tuje tuflow na vyombo vya habari. Sawa? Kama ulivyosema mke wangu. Kama ulivyoamuru, si ndio? Sawa. Basi uwe na siku njema. Na kwako pia mume wangu. Nilimwaga mume wangu na kuondoka kwenda kazini kwake. Baada ya Marius kutoka, niliingia bafuni na kuoga haraka ili niweze kwenda kwa Sandra kupanga naye kila kitu. Nilimaliza kujiandaa na safari yangu moja kwa moja nilielekea kwa Sandra. Nilifika na kumkuta akiwa amekaa kibarazani. Shogangu, vipi? Kibarazani asubuhi asubuhi kuna nini? Ha? Amna, ni mambo tu madogo madogo nimeamua kukaa hapa. Sawa. Hajambo mumeo. Hajambo, yupo ndani anapika chai saa hizi. Sandra, mume wako ndio anapika chai? Ni mapenzi au umeamua tu? Atafutiwe hela, atafutiwe kila kitu na bado tu akae kama bosi humu ndani. Ni kazi zake za kila siku. Ukisikia ndoa ndoano ndo hii sasa Sandra. Sio vizuri. Ndoa ni kazi kama kazi nyingine tu. Kwa hiyo ajijue kuwa kaingilia kwenye kazi za watu, sijui nimwambie nini. Lakini wacha apambane tu. Kama vipi mimi nilale na yeye atafute pesa, basi tuweze kula humu ndani. Nisiingilie ndoa za watu mimi. Vipi? Carlos alikutafuta? Amenipigia kelele sana. Yupo kujitumisha vimeseji mpaka muda huu. Kweli umemshika, maana mimi nilizima simu kabisa. Angeniharibia ndoa yangu, namjua vizuri. Ila si umemfanyia kusudi? Ndiyo. Nimemfanyia kusudi. Ila nataka niachane naye kwanza. Hana nguvu. Kila siku yupo kuniambia nipungue, eti mimi kibonge. Nina mwili gani? Mbona mwili wangu ni wa kawaida sana? Mbona yule kaka ulicheza naye bila shida siku ile? Yeye tu ana vipengere. Ndiyo. Badala ya kuweka mwili wake vizuri analeta wivu. Basi tuliendelea kupiga story na Sandra na baada ya hapo mume wake alitoka barazani. Shem, za saizi salama, sijui kwako. Samahani, tumevamia nyumbani kwako asubuhi na mapema. Usijali Renata. Tupo, karibu sana. Vipi? Chai imefanya nini? Mambo mengine ya kuongelea ndani mke wangu. Mbona kama unataka kuongelea hapa hapa tu mbele ya watu? Si unaona nipo na rafiki yangu hapa. Basi kama unataka tuongelee ndani, nenda. Nitakuja. Mume wake na Sandra aliingia ndani na kutuacha tukiwa pale tumekaa. Hivi Una ujasiri gani wa kumfanya mwanaume awe hivi Sandra? Mbona ni wepesi tu. Sema yule wako ndio balaa. Bora mle mchicha lakini sio kutegemea pesa yako. Huyo mwenzake kakubali kula humu ndani vizuri na kukaa kama mkaka wa kazi. Aendelee mpaka pale ambapo atajielewa. Sielewi rafiki yangu. Ila kilichokutuma wewe uolewe na kijana mdogo ni nini? Ni nini kilikufanya uolewe naye? Niolewe na mbaba anifie humu ndani? Mimi sitaki. Sitaki mtu anifie humu ndani. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, nikwambie sehemu hii ya 6 imeishia hapa. Tukutane kwenye sehemu nyingine nyingi zinazofuata. Ni matumaini yangu kwamba kuna kitu bado unaendelea kujifunza. Vipi, sehemu ijayo itakuwaje? Mume wa Sandra ni kama ameanza kufunguka hivi, anaona heshima yake haipo ndani ya nyumba, haheshimiki kama baba, anadharaulika mbele ya marafiki. Je, atabadili msimamo wake? Atatoa mguu ndani aende akatafute pesa au itakuwaje? Na vipi, Marius ameshaanza kuonesha kuchukizwa na ile tabia ya Renata kutoka usiku. Ataendelea kuivumilia? Ataendelea kumpa ule uhuru? Yeye kila kitu anachomuomba aache anaacha. Lakini Renata akiombwa vitu aache vitu fulani fulani anakataa. Mimi na wewe hatujui itakuwaje. Nikusi ubaki na sisi. Baki na sisi. Ulikuwa nami Madam Grace, nikuage kwa heri, nikutakia wakati mzuri. Bye bye.